Kama Wednesday hivi, naye the current president naye akakuja sasa. Sasa hiyo naye sijui kama alikuwa minister wa agriculture, hapana, minister wa agriculture aliingia hiyo 27 ndiye aingie. Hiyo wakati ilikuwa hiyo Pentagon, sikumbuki alikuwa kwa opposition.
Mm. Yeah. Mhm.
So naye amekuja, mi sikubahatika kwenda kumpea coverage sababu sasa nimekwambia kuna building yenye hiyo tulikuwa tunachunga. Kabla sijafika kwa ile ndege, tukakutana na kopro wangu akitoka hapo kwa ndege akikuja na kambi,
Mhm.
akanipea bahasha, akanambia Gakumo, alikuwa ananiita Gakumo, "Gakumo, shika hii bahasha, enda weka vizuri, ni ya officer."
Mhm.
Sasa vyenye hiyo bahasha ameniambia imefunguliwa, yani haijafungwa na iko pesa ndani. So vyenye nilishika hivi ni pesa. Akaniambia hizo pesa ni za officers wenye wanagadi ndege. Sikuwa na question ya kumuuliza pesa zimetoka wapi, sababu hiyo yenye nimekwambia rust yenye Uhuru alikuwa amekuja, alikuwa ameshatuachia pesa, yani hiyo tu ya kidogo kidogo ya macho, na wamefika mpaka kwa mlango, mlango yangu wameijua aje?
Mhm. Yeah.
So sasa hapo ndio najua walielezewa kwa gate ama walielezewa wapi ama walielezewa wapi, sababu kitu ya kwanza waliniuliza, "Wewe ndio Gakumo?" Nikamwambia eh. "Tumeambiwa tukuje tukikuchukua sababu ile mambo ilifanyika hapa mchana." Singebishana, singeuliza swali yoyote, singepiga nduru kwa kambi usiku, sababu sasa mnajua jina yangu, mnajua ile kitu ilifanyika hapa mchana, na kwa gate mumepita hiyo gate, mumeonyeshwa mpaka nyumba yake ndio ile.
Ndio ile.
So kotini bado sikupelekangwa. Hapa bado kwa proceeding officer walinifuta mbele
Mhm.
kabla investigation haijafanyika. Hiyo ni kitu yenye nasikiaga hapo mlinifanyia makosa. Kwa Kenya Police bado CID hakunipeleka kotini na bado nimefutwa kazi.
Mhm.
Na kenye mumefanya munifute kazi, mumenifuta kazi na accusation za stealing, na hata hakuna co-accused na hakuna evidence na hakuna kitu yoyote.
Mhm.
Hivyo ndivyo mimi nilifutwa kazi.
My name is Saleta Tier, and with me in our studios we have an ex-police officer ambaye mwenyewe namwacha ajiintroduce. So without further ado, let me welcome my guest for today. Karibu sana.
Asante sana. Yeah.
Imekuwa nzuri sana kuonana na wewe after kuongea for a very long time.
Yep. Thank you very much.
Thank you. So maybe unaweza tuanzia kwa majina utuambie.
Yeah. So mimi naitwa Samuel Wanyoike Gakumo.
Okay.
Yep.
Ah, maisha inakupeleka aje?
Maisha siwezi complain sana hata ingawa mimi ni villager. Hata unajua ma villager ni lazima uko na complain kidogo kidogo.
Si ndio? Uh-huh. Okay, that's nice. So Samuel, I know you have a very, very interesting journey ukiwa kwa service na ukiwa nje.
Yeah.
So maybe you can take us through life before recruitment. Ilikuwaje?
Life before recruitment, sasa niyo life ya kijana ametoka form 4, ameng'ang'ana na maisha kidogo. Sikung'ang'ana sana sababu nilifanya form 4 204 na nikapata job 206. So those 2 years, 2 years babangu alikuwa ameniwekea butchery kidogo kwa one year hapo, na hiyo year ingine bado nikang'ang'ana kama kijana, unaenda kuuza sukuma kwa masoko, makabeji kwa masoko.
Ah, 2 years tu nje.
But sasa recruitment zilikuwa zinatangazwa. Nilikuwa napenda kazi ya askari, so hiyo haingeniacha kwa magazeti, kwa manews, kwa marafiki.
Wow.
Ilitangazwa moja ya jeshi, ndio nikaanzia nikaenda. Sikufaulu kuingia kwa jeshi hiyo, hata ndio nilikuwa najua tu, sikuwa najua maaskari wengine, nilikuwa najua tu jeshi, jeshi, jeshi.
Ah, na ni hiyo ndio yenye roho yako ilikuwa ikitaka.
Hivyo hata venye nilipata recruitment ya AP na nikaajiriwa, kuna askari ya AP niliuliza, na nikienda huko nisome some naweza hama nirudi kwa jeshi? Akaniambia hapana, once you are in, you are in. There is no way ati utabadilishia huko ati sasa ukuwe jeshi na ulikuwa kwa AP.
Ah, hakuna U-turn.
Wenye wanabadilishanga tu ni NYS. Ukiingia kwa NYS wanakuja hapo bado wanachukua group fulani wana join kwa hizi forces sasa.
Wakifanya recruitment.
So mimi nilijaribu ya jeshi na nilianguka sababu nilishindwa kufunga macho. Iko kufunga macho, right left, right left, right left.
Mbio mbio.
Sasa mimi hiyo right left nilikuwa nainua mikono badala ya nifunge macho, nakaa hivi nakaa hivi. So nilianguka. Hiyo kuanguka nikaambiwa, kijana.
After ushakimbia.
After nimeshakimbia, sababu sasa hapana, walikuwa wanaanzia na wanaanzianga na ma certificates, ID, ndio sasa wakienda kuwakibisa wale tayari watu wenye wamepita pita.
Mm. Mhm. Yeah, kweli. Wamequalify.
So sasa hizo ndio tulikuwa tumenini na kukimbia, hatukuwa tumekimbia.
Mm.
So walianzia na physical appearance na physical fitness ndio watukibise sasa. Kabla hatujafika mahali ya kukimbia, mimi nilishindwa kufunga macho.
Mhm.
Huyo askari akaniambia, "Kijana, enda nyumbani, nunua kioo, fanya practice, come next year."
Mm. Oh yeah. Oh yeah.
Na mimi nikafukuzwa.
Mhm. Unajua ulisikia vibaya.
Ah, ni lazima usikie vibaya sababu sasa ilikuwa mara ya kwanza nimefika hapa hivyo.
Yeah. Pia matumaini ziko juu.
Matumaini. Kabla sijatoka, sababu sasa hizo malaini ni kubwa sana. Sasa unafanya hesabu ya district mzima. Hawa watu sio wadogo, ni watu karibu 4,000, 5,000 na bado wanachukua watu karibu 20.
By the way, yeah.
So sasa hapo inakuwa bado ni kung'ang'ana.
Yeah. Mhm.
Niliskip na nikarudi kwa line kabla sijatoka.
Ah. Mhm.
Nikarudi kwa line mimi na nikapanga tena. Unajua haujulikani uko na kinyasa na vest.
Mhm.
Sasa hii hata labda tumetoreshwa vest.
Uh-huh.
So hawezi wakajua huyu mtu tulikuwa tumemuona.
Eh. Mm.
Tena nikarudi pale kwa line tena, ni kama namba zilikuwa imetosha sababu sasa nilipanga nyuma. Tena wakanifukuza mguu wangu, wakaniambia ni flat.
Oh yeah.
Hawapendi mtu mwenye ako na mguu flat. Sababu mguu flat ukifika kwa kambi hautatoboa.
Yeah, by the way.
Tena nikaambiwa toka hapa.
Ukaenda nyumbani.
Mguu yako haiwezi kuwa askari Kenya. Nikaenda nyumbani nikaboeka.
Oh yeah.
Na hiyo maisha yote nikamalizana naye. Nikasema sitawahi kuwa askari, na hiyo story ikanitoka sababu nimekwambia hiyo kitu inatoka ndani yangu.
Yeah. Mhm.
Tena tukakaa, AP wakatangaza ile kitu ikarudi tena.
Mhm.
Kwa kweli tunasema githuke githunduka, ile ikachemuka tena.
Ukasema wacha tu. Yeah. Mhm.
Ikuchemuka tena, nikasema wacha niende nikajaribu.
Mm.
So nilienda nikajaribu kwa AP, recruitment ni hiyo hiyo, ni physical tu mnafanyishwa, na Mungu akasaidia. At the end of the day, hiyo siku ikiisha, nikapata kazi kwa AP.
Wow.
Nikaajiriwa kwa AP. Ah, furaha sasa kuanzia hapo ni furaha, nimepata kazi, yani my dream job, my dream everything hivyo, yani nikasikia mimi ndio huyo.
Mhm. Wow. Mhm. Like a dream come true. Mm.
Yani nikasikia vizuri sana.
Mhm.
Sikung'ang'ana sana. Sasa hiyo nilikuwa very young, 22 years I think.
Mhm.
Hebu niambie umepata kazi kwa serikali na 20, na 22 years bwana.
Nakwambia, yani kazi permanent.
Kazi permanent.
Mhm.
Kuanzia hapo ni kwenda college sasa.
Yeah.
College sasa tunaendanga huko Embakasi, APTC, Administration Police Training College.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo sasa ni kunyoroshwa na kunyorosha job.
Ndio hiyo sasa. Training imeanza.
Training sasa imeanza. Training ni tofauti sana na mafikira ya raia. Yaani venye unafika hapo si kama shule. Hapo hakuna mambo ya shule.
Na hukuwahi fikiria kwenda NYS?
NYS hata sikuwa najua hizo vitu. Hata AP sikuwa najua hizo vitu.
Aha.
Hata Kenya Police sikuwa najua. Mimi nilikuwa najua tu jeshi. Na si ati jeshi.
Oye.
Ni sababu Kenya kiwa nimeona jeshi, kuna mwanajeshi na hapo kwetu alikuwa amesha aga na akazikwa na wanajeshi. So sasa hapo ndio ilikuwa mara ya kwanza yangu kukaribia askari, kuona wakipiga mabunduki juu, hizo tarubeta.
Mhm. Kuwaona. Yaani unaona ni kama ni kitu ingine yenye.
Hiyo umezikwa na askari, na ujue kuzikwa na askari si kitu mzuri, sababu umezikwa ukiwa hujaretire.
Mhm.
Hivyo sasa ni ukiretire hawatakuja kukuzika.
Yeah, kweli.
So sasa wenye wanazikwa yani nilitamani hiyo kitu. To be sincere, nisema yani naweza taka niajiriwe askari siku moja, hata mimi mazishi yangu nikuje nizikwe na askari.
Mm.
So
Yaani wewe vitu zinakubamba ni vitu zingine tofauti kabisa.
ni hivi, yani ni sababu kukufa si ni lazima.
Yeah, yeah, kweli.
Siko hiyo siku ya kukufa. Ile sherehe niliona, yani hawa wanajeshi walifanyia huo mwanajeshi, sikuwa nimeona mazishi ingine kama hiyo.
Mm.
Ai, mazishi iko mpaka na mabunduki juu na matarubeta.
Utaenda ulale ukiwa na amani.
Kumbe unazikangwa ukizikwa na askari ni makosa, sababu sasa wewe umezikwa hujamaliza service.
Yeah, yeah. Hujamaliza kusema.
Hiyo nilikuja kujua baadaye, nikamwambia Mungu hata sitaki kuzikwa na askari.
Mm. Yeah.
Nilitae na nikuwe mzee, nikule mali yangu.
Mm. At least ukule mali yako. Aha.
So hiyo ilikuwa utotoni na kutojua.
Mm.
So si nilijua baadaye.
Mhm.
So hiyo ndio ilikuwa imefanya nipende wanajeshi. Training sasa tumeenda. Training ni kuchapa training.
Mhm.
Kitambo utolewe uraia, uigizwe askari.
Unajua unarudingi pale ukiwa, yani ni factory reset. Kila kitu inavutwa.
Exactly.
Mhm.
Sasa hiyo ndio jina First Factory Reset.
Reset. Aha. Unatokanga huko hadi namba uelewi, namba yako ya simu pekee ukumbuke.
Achana na mambo namba ya simu.
Mm.
Hivyo venye unasikia yani askari wanakaa kama inhuman.
Mpaka watu yenu, hutaki story ya watu yenu, hutaki hata marafiki hivyo yani.
Yaani umetoka huko ukiwa sharp, uko focused.
Exactly. Mtu mwingine tofauti sana.
So after recruitment.
Recruitment sasa ni kwenda huko training. Training tulichapa almost one year na inakaa miezi 9.
Miezi 9.
Yetu ilienda almost one year. Sasa hiyo one year, hebu niambie, ni kuamshwa saa 8 kulala saa 4 ya usiku.
Na lazima ukuwe unang'aa.
Ni lazima ung'ang'ane. Hiyo sasa Mungu akasaidia, sababu sasa nilikuwa napenda. Kuna watu walipotea wengi sana.
Ah.
Miezi kwa
Unaenda unang'ang'ana recruitment alafu tena ukuje upotee.
hawa watu wenye wanapotea ni wenye
Maybe walipatiwa tu nini.
walipewa hiyo chance. Sababu mtu mwenye alienda district sio wengi walipotea. Na wenye walienda district wakafika pale bado wakapotea, ni mtu mwenye bado kwao ni mama's boy ama this is my guy.
Yeah, kweli. At least kuna kakitu.
Exactly. Watu yote ya Cerelac hapo huwezi toboa. Watu ya Cerelac hapo huwezi toboa.
Huku inataka watu wa shamba wenyewe sasa.
Haya, hapo mtu mwenye anakula muhogo bwana ndiye anatoboa hiyo maisha. Mungu akasaidia mimi nikang'ang'ana, nikang'ang'ana na nikung'ang'ana. Sasa ukisikia nikisema nikung'ang'ana, hakuna siku yenye niliamka nikakuta ati today is simpler than yesterday.
Yeah. Kweli.
It's ever hard.
Yeah.
Yani
Hakuna siku yenye eti kuna ka reverse.
Sasa ile hata masaa yenye mnaona ni kama karivas. Nina huku mwezi wa 9 7, mwezi wa 6 7
Mki prepare pass out.
mkiprepare pass out na tena pay slip sasa
At least
umeshaanza, tumeanza kulipwa. Unalipangwa ukuwa bado hapo ndani. Sasa wakati tulikaa kama 4 months, tumepewa pesa ya 4 months. Sababu wakati unaajiriwa kwa district, pay slip yako inaanzia hapo.
matajiri. Yeah.
Sasa unaenda wanagojea mwenye atapotea, mwenye atapotea, mwenye hivyo. Baada ya miezi 4 5, hao watu hawezi wakapotea. Sasa umecope.
Ishakuwa hardcore.
Umekuwa hardcore. Payslip ya kwanza inakuja. Sasa payslip ikiwa imekuja kama 100, kama 100K na ni cash.
Mnono kabisa. Hey.
Sasa hata hakukuwa M-Pesa.
Wewe.
Ilikuwa tu ati nikisaidia mtu unamsaidia na airtime. Kama mimi nilitumia babangu airtime ya 5K. Yani utamfanyia nini?
Ah. Yenyewe unaona itaisha definitely.
Si ingine inakuja. Unalala serikali, unakula serikali, unaoga serikali, transport tukitaka kwenda hiyo wanatupea
Kila kitu free. Pass.
inaitwa hii midi course. Unapelekwa na lori mpaka kwenu.
Okay.
Unaenda kudropiwa na hapo town ya kwenu, we upande gari ukienda nyumbani.
Raha. Askari amefika nyumbani.
Askari amefika nyumbani. Mungu akasaidia na siku ikafika na pass out sasa ikatangazwa. Sasa pass out venye imetangazwa, si ni kuambia wazazi, marafiki na utamu ya course ikakuwa sasa ndio hiyo. Mimi sasa nilikuwa napenda course, nikiwa course nilikuwa napenda sana, hata nilikuwa napenda drill. Sasa kuna faculties mingi sana. So sasa upande ya drill I was very good. Na hiyo najipeanga congrats sababu bado kukua unajua drill inatoka bado ndani yako. Kuna watu wenye hawajui kupelekanisha hiyo miguu hivyo hivyo utamisu.
Ndani yako by the way. Yeah, kweli.
Kuna mpaka ingine inaitwa silent drill. You go for like 10,000 steps without any command.
Wow.
Na hauko peke yako, mko group ya askari karibu 100. Hebu niambie, huyu ameenda hivi, huyu ameenda hivi, na hizo step zote,
Hiyo kitu inahitaji sharpness ingine ya hali ya juu.
hizo step zote unafanya. Sikuchaguliwa silent drill, na ninasikianga hata leo hiyo ilinipita. Lakini sasa walinichagua kukuwa right marker. Right marker ni yule askari mrefu na bado anaelewa drill, sababu sasa you are marking the you are right marker, the word right marker, you are marking the parade. So sasa na huko bado kuna companies. Company sasa mimi nilikuwa J company, tumeanza A B C D E mpaka J.
Je.
Nilitolewa J nikaletwa B siku ya pass out. Sababu drill yangu si yana huko J,
Haufai kufichwa huko ndani.
inafaa kukua hapa mbele.
Ionekane.
Sababu Kenya wanaleta hapa mbele watu ya news, president, everybody is eager na drill ikianza tu hivi.
Wana capture.
A company ikipita hakuna mtu mwenye anaweza angalisha macho kando.
Si ndio?
All eyes on the parade.
Wameconcentrate, yeah.
B company ndio hii. Sasa B company mimi ndio nimeongoza hapo. Sasa hata tukirudi kwa TV hiyo siku nitajikuta hapo the first guy on the right side ni mimi.
Uko hapo. Wow.
Training tumechapa, na pass out ndio hii imefika na imefika vizuri. Sasa tumemalizana na mambo ya training school, sasa ni kwenda district. District sasa tunapangwa sasa Kenya mzima. Mimi sasa yangu ilitoka posting, ilitoka Isiolo. Na kwetu ni Nyandarua.
Okay.
Isiolo ni mbali.
Mhm.
Kuanzia hapo ni 2-3 days hapo kwa kambi, mumewekwa marori mpaka Isiolo.
Mhm.
Kufika Isiolo tena nikakuta posting yangu hata si hapa, bado subdivided tena.
Ah.
Niende kwa post ingine.
Mhm.
Saa hiyo ilikuwa sub district. Hiyo wakati kulikuwa mambo ya districts.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa sub district ada Isiolo. Mahali kunaitwa Garubatura. Sijui kama umesikia Garubatura.
Garbatula ya naishia.
Garubatura.
Mhm.
Hiyo Garubatura ni mbali. Hata kwa Wakikuyu wanasemanga o karimanga agoa. Hiyo ni kamlima nitaenda mpaka nianguke na huko.
Ah.
Ni upande na uteremke na huko so. Nikajikuta Garubatura. Kujikuta Garubatura sasa ni kazi ya askari yenye sasa yenye umesomea. Sasa sisi tulikuwa tumesomea mambo ya escort, mambo ya kuchunga hiyo kuweka coverage, kuchunga maofisi.
Mhm.
Nasikianga you should not look at government premises suspiciously, is an offense. So sasa tuko hapo ndio ukijaribu kuangalia hiyo building vibaya utaelezea ni nini wewe unaangalia wewe unatuangalia unaangalia ofisi ya chief vibaya.
Mhm. Mhm. Ehe. Tushakumark. Mko na nia.
Hiyo wakati ndio tulikuwa tunaitwa askari ya chief. Askari ya AP walikuwa wanaitwa askari ya chief.
Mhm.
So sasa mimi nikatumwa kwa ofisi ya DO, sikutumwa kwa ofisi ya chief.
Ah. Mhm. Chief. Mhm.
Nikatumwa kwa ofisi ya DO, na ni ofisi ya DO by the name. Hakukuwa na DO hapo ndani.
Nani ndiye alikuwa DO hapo?
Hapo sasa ni hiyo building
Ehe. Nyinyi mnachunga building.
ndio tunachunga building ndio isikue suspiciously looked at.
Ehe.
Lakini hapo ndani kulikuwa na offices. Kulikuwa na ofisi ya DO yenye DO hakuwa amefika. Kulikuwa na ofisi ya AP na iko na Amari. Kulikuwa na ofisi ya posta. Hiyo wakati ndio wakati kulikuwa mambo na maposters.
Mhm.
Ofisi ya watu ya Gubaro, huko bado watu hawajasoma sana wa Borana.
Mhm.
So sasa at that building hizo offices zilikuwa hapo.
Ziko hapo. Mm.
Na ni lazima bado hata sisi tungechunga hiyo ofisi sababu ya Amari na ofisi yetu na ofisi ya DO.
Mm. Mhm.
So hiyo ndio ilikuwa kazi. Tulikuwa bado tunafanya escort huko, kuna gari za miraa zinatoka Maua zinaenda mpaka Moyale.
Mhm. Ah.
Na hiyo gari ya miraa inahijackiwa sana sababu miraa ni expensive.
Yeah, ni pesa.
Miraa ni expensive sana. So sasa tulikuwa tunafanya hizo escorts, na bado hiyo kuna wakati kama wakati ya kuna shule bado iko hapo inaitwa Garubatura, sijui ilikuwa secondary ama mixed, bado wakifanya mtihani, si unaona sasa hizo yani hiyo ndio kazi sasa.
Mhm. Kweli. Mhm.
Kazi sasa. So sasa tumechapa kazi from mwezi wa pili 2007 mpaka kama mwezi wa 11 hivi, kampeni zikaanza. Sasa kampeni sasa zikianza, si bado kazi imeongezeka ya coverage, sababu wenye wanakuja kufanya huko campaign, hata akikuja na askari yake hakuji na hawa wa kumtosha, sababu labda sababu sasa huo mtu anakuja afanye hapo kampeni kidogo, afurahi, aende afanye mahali kwingine, hawezi tembea na hawa askari wote.
Mhm. Kweli. Mm. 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 Lazima pia nyinyi mkuje mkue hapo opposite. Yeah.
So mahali wanaendanga, wanaenda huko, mnampea coverage.
Wanapatiwa wa hiyo area.
So sasa sisi tulianza hiyo kazi ya coverage, na mtu mwenye alianzia ni former president Uhuru. Saa hiyo alikuwa minister, nafikiria wa finance hiyo serikali, kama if I'm not wrong, hiyo wakati alikuwa hiyo minister.
Mhm. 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 Mhm.
So sasa amekuja amepiga kampeni yake, tumemwekea coverage hiyo. Hata nilikuwa karibu sana na yeye, akiwa dais yake ikiwa hapo, mimi nimesimama hapa, ni mimi hapo.
Mhm.
Sasa nikasikia hata koroni ya mkubwa venye kiatu naangalia naona kai, kumbe wanavaa viatu.
Eh, ya mkuu. Mhm.
Unajua sasa unaweza fikiria hawa watu yani it's a human being hivyo, una kumbe ni mtu.
Ah, yeah, kweli. Yeah.
Unajua mtu akitoka kwa TV akuja hapa umuone hapa
Eh, unaona ni kumbe.
hivyo.
Aha.
Sababu sasa hawa watu ninakutana na wengi najua huyu mtu ndio naonanga hivyo na mbona TV kwanza inamuenlarge, Akikuja huku nje nikamutu
Mhm. Kwanza ni zile masiku za kitambo ulikuwa unaonanga watu ni tofauti kabisa.
Hivyo. So Mr. President, the former president Uhuru akakuja akachapa coverage yake vizuri, yani campaign, na sisi tukamwekea coverage na ikaisha na akaenda. Like kulikuwa kama weekend hivi, kama Friday ama Saturday hivi. The next week yenye ilikuja, kama Wednesday hivi, naye the current president naye akakuja sasa. Sasa hiyo naye sijui kama alikuwa minister wa agriculture, hapana, minister wa agriculture aliingia hiyo 27 ndiye aingie hiyo wakati ilikuwa hiyo Pentagon, sikumbuki alikuwa kwa opposition.
Mm. Yeah. Mhm.
So naye amekuja, mi sikubahatika kwenda kumpea coverage sababu sasa si nimekwambia kuna building yenye hiyo tulikuwa tunachunga. So hiyo wiki nilikuwa nimepangwa kwa hiyo building, so sikuenda hiyo coverage yake.
Mm.
Na kuna shift kwa kazi yetu, kuna shift, kuna first shift, second shift na night shift. Hii first na second shift ni za mchana. First day shift, second day shift, night shifts.
Mhm.
So mimi nilikuwa first day shift yenye inaishanga saa 6. Tunaingia 6 ya asubuhi, ninatoa wale watu walilala, naingia 6 ya asubuhi, natoka saa 6 ya mchana, natolewa saa 6 ya mchana, huyo anaenda mpaka 6 ya jioni, anatolewa na askari ya usiku, wao wanaenda hivyo.
Mhm.
Na sababu hiyo building nimekwambia haikuwa busy, tulikuwa tunafanya askari moja moja instead of askari wanafaa kukua wawili wawili. So mchana tunafanya mmoja mmoja. So kama hiyo asubuhi ya was alone, nikakuja nikatolewa na mwingine akiwa peke yake, lakini yeye jioni atatolewa na wawili, sababu usiku huwezi lala peke yako mahali na hiyo nini building haiko kwa kambi, iko kando.
Mhm. Akiwa peke yake. Iko nje.
So sasa building lazima hapo ichungwe na kuna armory. So sasa mimi nimefanya hiyo shift yangu, lakini si ninasikia tu makelele ya campaign sababu si mbali sana.
Mhm.
Mentally naambia hii si shift yako, na huwezi acha kazi yako, huwezi acha sentry.
Huwezi. Mhm.
Wakati nili sign off, I had to rush to my house, change to civilian, na ni hata mimi niingiane na campaign, sababu sasa siwezi enda hapo na uniform, mimi siko kwa hiyo coverage.
Mhm. Kweli. Yeah.
Mi nikabadilisha to civilian na nikaanzia. So sasa kambi iko katikati, on my left ni hiyo ofisi ya DO, kambi campaign naye ziko kwa uwanja ingine na huko kwa town center, lakini zimeachana na kama kilomita kilomita, si mbali, hata ni mahali unasikia tu na masikio ya hao watu mahali wako.
Yeah.
So on my way nikienda kwa campaign, nikaona mahali ndege imepakiwa. Mimi sijaona ndege ikiwa chini, naziona tu juu. Embakasi ndio zilikuwa zinakaribia sana, zinapita karibu na nyinyi, unaona hata ikirudisha tu miguu at least sasa.
Ehe. At least unaziona ndio. Ehe.
Lakini sasa hiyo yenye imekanyanga chini, hiyo ilikuwa yangu ya kwanza. Ah, acha nipite hapo,
Hata uione.
hata mimi nijionee, nifurahishe macho.
Ufurahishe macho.
Kabla sijafika kwa ile ndege, tukakutana na kopro wangu akitoka hapo kwa ndege akikuja na kambi,
Mhm.
akanipea bahasha, akanambia Gakumu, alikuwa ananiita Gakumu, "Gakumu, shika hii bahasha, enda weka vizuri, ni ya officer." Sasa vyenye hiyo bahasha ameniambia imefunguliwa, yani haijafungwa na iko pesa ndani. So vyenye nilishika hivi ni pesa. Akaniambia hizo pesa ni za officers wenye wanagadi ndege. Sikuwa na question ya kumuuliza pesa zimetoka wapi, sababu hiyo yenye nimekwambia rust yenye Uhuru alikuwa amekuja, alikuwa ameshatuachia pesa, yani hiyo tu ya kidogo kidogo ya macho hiyo hata iligawa na Kenya Police.
Mhm. Yeah.
Hapo kwa hiyo kambi yetu ya AP tulikuwa na Kenya Police, tumegawanyishwa na perimeter wall ya senyenge ni ng'ombe.
Ah.
So hata maji tunakunywa yao, tunatumia Land Rover yao, kantini
Yeah. Nyinyi tu ni watu tu wa nini moja.
kantini iko kwao. So yani hivyo hii coverage sasa, wao ndio waligawa hiyo pesa. Kenya Police, sijui nani alipewa, kama ni OCS ama ni corporal ama ni sergeant wao walikuwa wengi, walikuwa karibu askari karibu 30. Sisi hatuko wengi, tulikuwa kama 13 if I'm not wrong. Na hiyo siku mi nilipata 5,000.
Mhm.
So kama Kenya Police ndio wamegawa na kwetu tumefikiwa na tano, inaweza kuwa
Walipata mingi.
siwezi sema sababu sijui kama iligawa equally ama fairly, sababu hiyo yenye ilifika kwetu tulienda na tano tano.
Ndio hiyo.
So hii pesa yenye nilipewa Mi sikuwa na maswali ati pesa ya askari, umenipea pesa ya askari, askari wakiwa wamefanya nini?
Mhm.
Tena askari mahali wote anaenda kazi ya nje, wanalipangwa cash. Hata sasa yule askari yako hapa nje kwa Equity ataenda na pesa yake cash.
Mhm. Mhm. Kwa mkono.
Ule askari mwenye anatembea na gari ya G4S escort ataenda na pesa yake kwa mkono.
Mhm.
Hizo gari zenye tulikuwa tunapiga za miraa walikuwa wanatupea pesa cash.
Mhm.
Hiyo si pay slip.
Mhm.
Na hiyo si ati ni hongo, ni kazi halali yenye inajulikana na serikali, we to protect life and property.
Kweli.
Hiyo ndio kazi yetu.
Mhm.
So mimi nimechukua bahasha na ni bahasha yenye haijafungwa na iko na pesa ndani.
Mhm.
Na si pesa kidogo, sababu sasa pesa yenye iko kwa bahasha si mashilingi.
Mm.
Mimi nimechukua pesa, nimeweka kwa mfuko na kuweka safe, si kuweka kwa mfuko alafu niende kwa campaign.
Mm.
Sababu hata mwenye amekupea ametoka kwa hiyo campaign alikuwa anarudi kwa kambi.
Mm. Yeah.
So mimi niligeuka nikarudi kwa kambi.
Mhm. Ukasema wacha niende nilinde hii pesa.
Na vyenye nimeambiwa wenda weka hii pesa, mimi ni lazima ningeenda niweke pesa. Kufika kwa nyumba kuweka pesa, hata ukikuja na pesa hapa utaweka kwa safe, huwezi ziachilia hapa kwa meza.
Mm.
Hakuna pesa yenye inaachangwa hapo. Hata kwa nyumba.
Huwezi amini mtu na pesa.
Wachana na mtu, hata shosho mkuru kwa nyumba yake ziko chini ya mattress na ni pesa ni zake.
Amefungia kwa ile sanduku yake.
Sijui kwa nini, yani pesa ni lazima uweke safe. So hizo nyumba zetu, kama unajua hiyo nyumba za askari, hizo mayuni hata hakuna mahali ati iko na mashelves ama nini ama nini.
Kweli.
So mimi singeweka pesa kwa box, sababu box ndio peke yake ningewekelea hiyo pesa. Na sijamalizana na campaign sababu campaign haijaisha. So mimi nilitaka kuweka hii pesa kwa nyumba yangu na nirudi kwa campaign. Akili yangu ilitafuta safe kwa hiyo nyumba yangu. Mi safe yangu niliona ni kwa jiko.
Jiko ya moto.
Ati jiko ya moto, sababu sasa we ungeweka wapi?
Mhm.
So mimi nilichukua ile jiko ya makaa, kama unajua hiyo jiko ya makaa, awe mtu ya jiko ama mtu ya biogas.
Ehe.
Hiyo jiko ya makaa iko na sieve yenye inatokana, wachana na ile ya mawe, ile jiko ya mabati.
Eh, ehe. Ile jivu. Mhm.
Ile sieve yake inatokanga.
Ehe, ehe, ehe.
Mimi nilitoa hiyo sieve, nikaachilia ile bahasha yangu hapo, nikarudisha ile sieve na nikarudi kwa campaign.
Haki ya Mungu. Mhm. Ehe, ehe.
Hivyo sasa hapo hiyo ndio
Sasa mtu angekuja achukue jiko na aende awashe
jiko ni yangu na we don't share jiko. Sasa hata kwa hiyo nyumba tuko wawili, siko peke yangu, but huyu jamaa ako na jiko yake na mimi niko na jiko yangu. Ako na kitanda yake na mimi kitanda yangu, lakini nyumba ni hiyo moja.
kona yake. Mhm.
Ikitaka hiyo maneno ikifika hiyo siku tunaweka curtain. We ucheze pande yako huko ama uende kwa rafiki yako, tutaonana asubuhi.
Chezea pande yako. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa life yetu hapo. So best yangu singeweka hivyo, yani akili iliniambia tu wacha hapo, na nikasikia niko safe,
Yeah. Mhm.
na nikarudi kwa campaign. Kurudi kwa campaign, ile ndege hata campaign imeshaisha na ndege imeshaanza kupiga ile kupropel ndio itoke.
Mm. Propel ina.
Ile vumbi iko kwa hiyo propelling ndege na vumbi ya Garubatura Isiolo, sasa hiyo area ni ya vumbi na nini, hata singekaribia kwa hiyo ndege. Akili yangu imetoka kwa ndege, singerudi kwa kampeni, raia wametawanyika.
Mm. Mhm.
Yani kila kitu ni kama imeisha kwa hiyo kampeni. Na sababu hiyo kampeni mahali ilikuwa inafanywa town center iko hapo tu karibu, akili yangu mimi iliniambia niende kwa town center nichukue nyama ya nguruwe, si nguruwe, huko ni ngamia.
Mm. Mm.
Nirudi nyumbani, at least leo kitaeleweka.
Ukapike. Mhm.
Kulikuwa 1st of November. So payslip imeingia, 5,000 za last weekend bado ziko, zingine nimeacha kwa jiko
Bado. Mhm. Kwa safe. Zinachemka tu.
zinachemuka tu pole pole. Kwa nini sasa hata wewe usifurahie hiyo siku? So mimi nikaenda kuchukua nyama yangu.
Mm.
Kufika huko akili kaambia hapana, kunywa White Cap moja, wewe ni mtu ya White Cap, achana na mambo na nyama ukua fresh.
Unajua una miaka in suspense. Una miaka in suspense na hii story.
Hapana, hivyo ndivyo ilivyo sababu sasa mi nakupea point by point venye hiyo siku
Unafanya na imagine pesa nini ilifanyika. Mhm, ukachukua white cup tuendelee.
mi nikachukua White Cap yangu
Mhm.
naweka kwa glasi. Hii yenye iko kwa glasi haikuisha.
Mhm.
Nimeshaona gari zikiingia kwa hiyo bar, gari zetu.
Mhm.
Moja ya Kenya Police yenye nimekwambia tulikuwa tunatumia gari yao, moja ya hospitali tulikuwa tunatumia bado gari ya hospitali, na ingine yenye sijui ilikuwa ya nani.
Mhm.
Wenye wamepaki kwa mlango na maspeed, akili yangu hata imepiga vizuri. Ah, company imeongezeka. Sababu hiyo baa ni moja. Hapo ndio tulikuwa tunaenda kwa baa ya raia. Hiyo baa ingine iko kwa kambi ndani. Hiyo yenye tunakunywa maafuko nini hivyo. So nje baa ni moja na hairuhusiwi hata na raia, hawapendi.
Mhm.
Huko ni wasoma, ni Waislamu.
Mm. Yeah.
So hata ina survive na hawa watu ya hizo gari za miraa zinapita, maaskari sasa hakuwezi kukosa madereva ya maroli maroli huko kwa hiyo mtaa, hao ndio wana hiyo baa ina survive hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikiwa nimeona hivyo nikajua, ah, leo hata company imeongezeka. Mimi nikiwa tu hapo, mwenye alishuka kwa gari ya Kenya Police ni ule kopro yangu.
Mhm. Mhm.
Akaniita, "Gakumo, kuja."
Mm.
Si mimi nimeachanisha tu pombe zangu hapo, hakuna ati wacha kwanza nimalize hii.
Mm. Wewe uko tu safe.
Huko hakuna mambo ya wacha nimalize hii ati ama unaniita kwa nini?
Mhm. Mhm.
Ndio mimi huyo kutoka nje hakuniambia kitu, yeye amerudi kwa gari ndani. Nikajiweka nyuma, sababu sasa mbele kuna driver na yeye. Mimi nikaenda nyuma ya hiyo gari.
Mhm.
Kupanda gari nyuma nikakuta askari wawili. Askari moja ni wetu na moja ni wa Kenya Police.
Mhm.
Nikawauliza, kwani tunaenda escort wapi mumenikujia haraka hivi?
Mhm.
Wakaniambia hata sio escort tunaenda, sababu ile sasa speed yenye niliitwa huko, hiyo speed inakuwa ni escort. Kuna mahali mnaenda kuokoa.
Ni ya kazi.
Hiyo yani akili yako, mentality yako inakuwa ni lazima kuna mahali mnaenda kuokoa.
Mhm. Tap tap.
So mimi nimeingia nimekuta hao askari, nikauliza, kwani tunaenda escort wapi mmenikujia na mambio hivi? Kaambia hata si escort. Kunasemekana kuna kitu imepotea kwa ndege na tuko suspect. Akili yangu ikapiga. Ama ile bahasha yenye nilipewa ndio hiyo kitu. Askari nikaona hawajui hii kitu, wanasema hii ni kitu hawajui, sababu sasa hawangeniambia kitu, wao wangesema exactly ile kitu yenye imepotea.
Mhm.
Hawajaniambia hivyo, wameniambia kitu. So mimi singeongea ati niwaambie hiyo kitu mimi najua ama hiyo kitu mimi niko naye, sababu hata hiyo kitu sijui kama ni hiyo, si vitu mbili tofauti.
Mhm. Mhm.
Mimi ndio huyo. Tukafika mpaka kwa kambi. Kufika kwa kambi wakasema tunataka tufanye search kwa houses zenu.
Mhm.
Hakuna shida. Si search sasa kuanzia hapo niendelee kufanywa. Walianzia na askari ya Kenya Police. Huyu askari ya Kenya Police na askari ya AP wenye nimekwambia nimekuta nyuma ya gari ndio walikuwa wanachunga ndege.
Mm. Mhm.
Hao wawili ndio walikuwa wamekuwa deployed coverage hapo kwa ndege.
Mhm.
Mimi na mimi venye nimeingia mtu ya tatu na sikuwa nachunga hapo, nilikaribia ile ndege, labda waliniona. Mimi ndio nafikirianga wa leo.
Mhm.
Niliingiaje third suspect kwa hawa ndio nikujiwe hata kabla hawa hawajafikishwa kwa kambi.
Mhm.
Labda walisema wameona Gakumo sababu nilikuwa nimekaribia hapo kwa ndege.
Wewe na ulikuwa umeenda tu ufurahishe macho.
Lakini hata hiyo ndege na mahali tulikutana na kopro ni less than 100 meters. Ni mahali hata hivyo ukiniita na mdomo nitasikia ukiwa kwa ndege.
Mhm.
Askari wa Kenya Police ndio wa kwanza amefanyiwa search kwa nyumba yake. Oh, amefuruga huko, hawezi pata. Sababu ile hiyo kitu yenye wanatafuta haiko huko.
Uende uko na.
Wakaingia kwa Kenya Police. Wakafuruga sorry, kwa AP sasa. Wakafuruga nyumba yake, hawezi pata sababu hiyo kitu haiko huko. Sasa sinaenda nyumba yangu. Nyumba yangu naye haiko karibu na mahali tuko, na venye tumefika tu hivi magari zimesimamishwa, sisi tumekalishwa chini hapo. Kaeni hapa. Imekuwa serious hivyo.
Mhm.
Kaeni hapa.
Mhm.
Sababu sasa hawataki tuingie. Nyumba yako ni gani hivyo, wanaingia kusearch kama wewe umekaa nje.
Umekaa nje. We. Mhm.
Wamesearch. Kuingia sasa kwa nyumba yangu, nyumba yangu iko kando.
Mhm.
Hazijashikana hiyo mtararanda hiyo kanyumba kangu kalikuwa kando kidogo. Wamefika hapo kwa hiyo nyumba wamekuta kwanza hata imefungwa mlango. Kwetu hatufungangi nyumba milango. Kuja fungua hapa.
Suspect. Mhm.
Mimi yule mzee tunakaa na yeye, naye alikuwa anachomanga mashasi zake. Na nilikuwa namwambia wacha kukuja na hizi vitu hapa. Utakuta nimeziweka maji siku moja. So jamaa yangu nafikirianga ni kama alikuja Na akaachilia kitu kyake hapo. Hata sasa si ati ni za gunia, ni zake ya kuvuta tu, so labda ni rizira moja mbili.
Mm.
Lakini sasa hiyo nyumba si nimekwambia ni open sasa hivyo.
Uh-huh.
Alifunga na akaacha funguo kwa mlango mahali tunaachanga na unasukumia kamawe. Sasa hakuna ati mambo mingi.
Yeah. Mm.
Mimi nikaenda nikachukua funguo hapo kwa kamawe, nikawafungulia nyumba.
Mhm. Ukafungua. Mm. Ukarudi ukakaa chini.
Sikurudi, mimi nimesimama hapo sasa, tuko na wao sababu sasa
Mm. Pia uone nini inatafutwa.
mimi najua ile kitu wanatafuta isikue ni hiyo, sababu sasa hawajasema ni pesa wanatafuta, hakuna saa yenye wamesema wanatafuta pesa.
Mm. Ah.
Sasa ni kanyumba kangu wamekafuruga, wamefuruga, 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 imekosa. Hiyo ni safe, hakuna mtu ameona hapo kwa hiyo safe. Eh? Eh?
We akili yako ataipigia timu hiyo ndio yenye walikuwa wakitafuta.
Hapana, hata kopro hajasema, hajaniambia hiyo kitu ndio inatafutwa.
Ehe.
So sasa mimi huko hakuna kuongea sana
Oh. Ehe. Wewe pia umenyamaza. Eh. Wewe useme tu yes or no na nini.
hivyo, na hawaniulizi iko wapi ile pesa yenye umechukua kwa ndege ama iko wapi ile pesa yenye ulipewa.
Mm.
Hakuna mtu ameniuliza hivyo.
Ehe.
So mambo ya pesa hakuna, wao wanatafuta kitu.
Eh, umewacha watafute kitu.
Hiyo kitu mumetafuta, mumekosa. Sasa si tumerudi huko nje, imekosa na kila mtu ako everywhere, imekosa.
Ehe.
Kopro analeta shida sana. Nyinyi mnawekelea maaskari zangu ile story yenye mna
Mhm. Na Kopro mwenyewe ndiye alikuwa amekupea.
exactly,
Mhm.
nyinyi mnawekelea maaskari zangu, ni story gani mumeleta huku?
Surely. Hii ni aibu sana kwanza. Unatuharibia jina.
Raia bado wamefika mpaka kwa kambi. Hawa askari wenye wanatafuta na ulijua sasa yeye hatafuti, ni askari wenye wamekuja na ndege na askari wa Kenya Police. So sasa ni askari ya kila hao ndio wanatafuta. Wamekosa. Lakini sasa mimi nikiangalia kopro sababu nataka hivyo, na yeye naona bado anataka tuongeleshane.
Kujua ni nini inataka.
Hapo bado nilifanya makosa.
Mhm.
Hivyo sasa mimi nataka tuongeleshane mimi na yeye. Yeye tuliongeleshana. Aliniita na sign.
Mhm.
Sababu kila mtu huko
Unajua wewe ni suspect.
kumetapakaa. Yeye hawezi ulizwa kuongea na askari yake.
Oh, mhm.
Hakuna mtu atamuuliza unaongelesha huyo nini ama ni nini mnaambiana huyo. Hata yeye ni senior.
Mhm.
Sisi hatukuwa na mkubwa mwingine. So yeye ndiye alikuwa mkubwa wetu.
Mhm.
Alikuwa amesimamia kila kitu.
Mhm.
Ameniambia Gakumo, unajua ile bahasha ndio wanatafuta.
Mhm.
Nipatie hiyo bahasha nijue vile nitaongea na wao.
Mhm.
Nikamwambia enda hapo kwa jiko, chukua hiyo kitu iko hapo.
Mhm.
Kopuro wangu sasa nimekwambia huko kumejaa each and every corner, hakuna mahali hakuna watu. So yeye atakurudi kwa nyumba yangu, hakuna mtu anamuona ama anamshughulika, sababu yeye si suspect na yeye ni mkubwa, hakuna mtu anamuuliza na wewe umerudi hapo kufanya nini?
Ehe, umeendea nini?
Hiyo maswali hakuna hapo, hakuna mtu akuuliza yeye swali. Alirudi kwa hiyo nyumba na akachukua bahasha mahali nilimuelezea kwa jiko, na akatoa na akakuja akaongea na wao.
Mhm.
Kuanzia hapo ile story yenye aliongea na wao sijawahi jua mpaka wa leo, sababu sikusikia na sikujionea.
Hujai jua.
Na kwetu tunaambiwa ile kitu uliona utasema uliona nini, ama kile kitu ulisikia ulisikia nini.
Mhm.
Mi sikusikia kenye aliwaambia ndio waitikie kubeba pesa yao yenye ilikuwa imeshapotea.
Mhm.
Na OCS bado akakuwa involved, hangeruhusu hiyo pesa iende. Hiyo pesa mahali tu ilipatikana hivi, wangepiga duru huko kote.
Mhm.
Mwenye amepatikana naye ni huyu, anafaa kushikwa na kesi yangu ianzie hapo na hiyo pesa, sababu imepatikana na mimi, na mimi sikatai, ilikuwa kwa nyumba yangu.
Mhm. Kweli. Mhm.
Venye wamerudishiwa pesa, si wao wameenda. Unafikiria raia kuanzia hapa wanaweza sikia kitu? Askari wanatuibia na ndio wanafaa kutuchunga.
Wanafaa kutuchunga.
Kuanzia hapo ni mpaka marisasi juu zitapigwa ndio raia watoke huko. Mumetuibia pesa ni kama hiyo pesa bado ilikuwa ipewe raia, hata haikuwa ipewe askari. Sasa raia nao walishajua hii pesa ili kama ilikuwa yetu.
Mhm. Mhm.
Kutuliza raia mkiwa askari 13 na hao wengine ni askari kama 30, askari karibu 50, mtulize kijiji mzima, ni lazima risasi zingepigwa mpaka juu.
Ngumu. Ngumu. Mhm.
Raia ni hivyo, wametulizwa na hivyo na maisha wakatishiwa na hiyo story ikaisha. Ndege ikachukua pesa yake, hata ilikuwa ya flight captain, haikuwa ya the president nao.
Mhm.
Ilikuwa ya flight captain kulingana na venye waliniandikia dismissal.
Mhm.
Na wakaenda.
Mhm.
Usiku si mimi nikiwa nimelala nimesikia mlango yangu imegonga gongwa.
Mhm.
Mi kufungua mlango nafikiria ni rafiki yangu sababu alikuwa ameenda escort hiyo usiku.
Mhm. Mhm.
Kafikiria ama hajaenda.
Mhm.
Kufungua nimekutana na askari mpya kwa mlango yangu. Ha, askari kitu ya kwanza kwanza kwa gate wameingia aje? Kuna askari mbili wenye wanachunga kambi na wamefika mpaka kwa mlango. Mlango yangu wameijua aje? So sasa hapo ndio najua walielezewa kwa gate ama walielezewa wapi ama walielezewa wapi, sababu kitu ya kwanza waliniuliza, wewe ndio Gakumo? Nikamwambia eh. Tumeambiwa tukuje tukikuchukua sababu ile mambo ilifanyika hapa mchana. Singebishana, singeuliza swali yoyote, singepiga nduru kwa kambi usiku, sababu sasa mnajua jina yangu, mnajua ile kitu ilifanyika hapa mchana, na kwa gate mumepita hiyo gate, mumeonyeshwa mpaka nyumba yake ndio ile.
Ndio ile.
Mimi nimechukuliwa na askari wa GSU wako watatu kwa mlango, kuniweka kwa Land Cruiser nyuma, wameniweka mpaka pingu. Kuanzia hapo nimekuwa mtu ya kuwekwa pingu. Nimewekwa pingu kwa Land Rover nyuma, nimekuta askari wengine karibu watatu hapo, na hawa watatu na mimi tuko saba, mbele iko wawili, hiyo Land Cruiser iko na watu karibu tisa. Imeanza safari. Safari yenye tulikuwa tunatoka Isiolo tunaenda Garbatura na lori za raia na 8 hours. Tulienda kama 5 hours sababu hii ni gari ya serikali na haisimami. Tumefika bado Isiolo usiku. Sababu sasa walinibeba kama saa 4 ama saa 5 ama saa 6, sikumbuki masaa. Kufika Isiolo nimepelekwa kwa cell direct kwa Kenya Police.
Mhm.
Kufikishwa kwa Kenya Police, wale askari nilikuta hapo hawakunifungia kwa mahabusu, walinifungia nyuma ya OB. Hapo sasa hao wenye wanaandika OB hapo wako na maviti zao, tukakaa na wao hapo. Nikiwa nimekaa hapo, kukakuja mtu alikuwa amevaa civilian, sikuwa namjua na hivyo sababu sasa kama hana uniform huwezi jua ni askari.
Mhm. Huwezi jua.
Akaingia ako na watu wengine wawili wamemfuata, so they were three gentlemen. Akaniuliza kulienda aje?
Mm.
Sasa hapo mahali nimewekewa pingu na venye nimebebwa hiyo usiku yote, si mimi singeanza kujifanya ati sina habari kama venye jana nilijifanya sina habari, hiyo bahasha ndio inatafutwa. So mimi nilisema, nikamwambia mimi venye kulienda, tulikutana na kopro, hiyo story sasa nimekupea ya pesa hivyo na pesa venye alichukua na ikafika hapo mpaka sasa mimi nimeshikwa leo usiku ndio nimeletwa hapa. Akaniambia sawa sawa. Hakusema kitu kingine, akageuka na akaenda. Hawa askari wenye tulikuwa nao hapo, mmoja akageuka akaniambia, "Unajua umefanya makosa." Nikamwambia nimefanya makosa gani afande? Haungesema hivyo, hiyo ungesema ukweli. Sasa singesema ukweli, si mimi nasema Kenya kilifanyika.
Na wewe mwenyewe ndio hiyo unaumia.
Bali mimi hata sasa hiyo hata sistuki hata nini, hata sijui kuumia ni kusema nini kwa saa hiyo. Mimi nimesema sasa Kenya.
Na saa hizo hiyo period yote wewe mwenyewe huoni kama kazi yako inaweza isha.
Hapana, hata sistuki.
Wewe unajua umeandikwa permanent.
Si ati najua nimeandikwa permanent. Hii mambo ilikuwa ya corporal na alideal naye jana. Hiyo ndio mimi ile kitu mimi najua. Eh? Hii mambo ni ya corporal na alideal naye jana. So sasa saa hii hapo ndio nimeletea mambo ya corporal hapo kwa huyo ofisa, nikamwambia mimi nilikutana na corporal akanipea pesa hivi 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 na ni pesa zake nilimrudishia baada ya kukua hizo pesa zinatafutwa na akarudishia mwenyewe. Sawa sawa, akatoka akaenda. Si huyo askari ameniambia nimefanya makosa. Nimeuliza nimefanya makosa gani? Ati ungesema ukweli.
Mhm.
Na sasa singesema ukweli, ningesema nini? Mimi nasema kenye kilifanyika. Akaniambia unajua umeongea huyo ni nani ulikuwa unaongea na yeye? Nikamwambia hapana, mimi sijui. Akaniambia ni OCPD. Mimi sikujua OCPD ni nani. Kwetu hakuna mambo hiyo ya OCPD.
Mm. Sasa wewe bado ni askari mdogo.
Mimi ni askari mdogo, very naive, very junior, very green and following each and every order. Sababu sasa huko tunatokana na you should never defy an order. You act to the order, then you ask. Na order inakuanga the last order. Hiyo ndio unafuata. Hata ukiambiwa shoot this somebody na ni your mother. I have to shoot my mother then ask why.
Ndio ulize.
Why are you telling me to shoot her? The last order. There is nothing like why.
Mhm.
Hiyo sasa story iko mpaka hapo. Sasa si mimi nimeambia huyo OCPD venye ameniuliza.
Na huyo naye ananiambia ati huyo alikuwa OCPD. Kumbe OCPD ni Officer Commanding Police Division. Mi sijui OCPD ni nini, kama angeniambia hizo vitu ningejua. Kwetu hakuna hivyo. Nikilinganisha huo OCPD kwetu ni kama SSSP, Senior Superintendent of Police.
Mhm.
Hizo yani short forms za kwetu na za Kenya Police ni vitu mbili tofauti. Mi sikustuka sababu venye napeana hiyo story ni venye ilikuwa, na nilifikiria kwa mind yangu hii story ni ya jana na iliisha na kopuro na hiyo maneno hivyo, na hata kama haikuisha tungekuwa bado hiyo story haingetoka kwa kambi, tungeparediwa hapo hivyo maneno mingi, na sababu kwa hiyo situation ya pesa inatafutwa na imerudishwa ilifanyika very, very, very fast.
Iliisha.
Si ati ni kitu ili take a whole day or a whole hour. Ni mahali pesa imejulikania ndege na ilikuwa imeshaanza kupiga inaenda, imezimwa, pesa itafutwa, imepatikana. Ni kitu ilifanyika na kama 20 to 30 minutes na wametoka na wameenda.
Mhm.
OCPD si ameenda, nimebaki hapo. Asubuhi imefika sasa, jua imekuja, kukakuja mwingine bado na civilian, mi sina habari naye ni nani. Wedi akakumo yeye kuja, amenitoa, tumefuatana tumefuatana kwenda kwa ofisi yake ya ofisi za serikali zote hapa juu zinakuwa na name tag. So niliona CID. Mimi CID bado hapo sikujua CID ni nini. Kwetu hatujafunzwa mambo ya CID.
Mhm.
Lakini kama wangekuwa wameandika hapo Criminal Investigating Department, ningejua nimeingia hapo. So mi sikujua hata hiyo ofisi yenye nimeingia ni ya nani huyu. Akaenda akaniuliza kulikuwaje, nikaelezea yeye venye kulikuwa, venye nimeelezea huyu mkubwa mwenye alikuwa asubuhi mwenye naambiwa nimefanya makosa, na huyu mwenye anaambia nimefanya makosa hajanipea format ingine ya kupeana hii story.
Mhm.
Aliniambia hivyo na akaniachalia hivyo. So mimi nikarudia tu the same same statement kwa CID.
The same same thing. Juu tena ungegeuza tena story ingekuwa imechange.
Ehe.
Ehe.
So mimi nimepeana the same same story kwa CID. CID venye alinisikiza akaniambia, unaweza niandikia hivyo venye umesema? Nikamwambia yeye anaweza andika. Akanipea full scope. So sasa kwa kuandika hizo statement hizo bado hizo tumefunzwa. So singeshindwa hiyo hiyo kuandika statement najua. Nikaandika statement yangu venye nimemwambia na akanipea bond and bail free, ile sio ya kutoa pesa ama surety, na akanirudisha kwa cell.
Mhm.
Kunirudisha kwa cell akaniambia, na ile siku utatoka hapa usitoke Isiolo, sababu nikikuhitaji nitakukujia, so ukue within Isiolo.
Na kukujia. Ndio.
Kukaa hapo kwa police station sikumbukagi nilikaa kama 3 days ama 9 days. Nikiangalia dokumenti zangu yenye nilisaini ya mwisho nitoke hapo, inanionyeshanga hizo dates ni kama nilikaa 9 days, but niki flashback naona kama nilikaa 3 days.
Mhm.
Sijui kama mtu anashindwa kuhesabu dates ama masaa na nini ukuwa hapo
Mhm. Na sasa ulikuwa ukifeel aje wewe mwenyewe? Hiyo time yenye uko huko au kuanza kushtuka ama nini?
hivi. Hakuna siku nilistuka.
Mhm. Juu ulijua uko right na umetimu umesema.
Hakuna, yani hakuna siku nilitense ama nikastuka ama ni yani maisha kutakuaje after today. After I didn't thought of after today what next. CID si amenirudisha huko kwa Kenya Police. Nimekaa hapo like 2-3 days. Tuseme wacha tuongelee hizo 3 days zenye zina click kwa mind yangu, sio zenye ziko kwa makaratasi. After those 3 days nikakujua na wale askari wa AP sasa, sababu Isiolo kuna kambi ya AP.
Mhm.
Na ule askari alinikujia alikuwa bado na civilian, lakini nilijua yeye ni askari. Sababu wakati tulipelekwa Isiolo kabla tujaenda Garbatura, tulienda kwa church na alituhubiria akiwa na uniform.
Mm.
So sasa pastor siwezi sahau na pastor hata nikutane na yeye after one year.
Yeah, kweli.
Huyo pastor ndiye alinikujia. Akanambia usitoke hapa Isiolo kulingana na venye uliambiwa na ile ofisi ya CID. Lakini tutaku accommodate kwa kambi, uache kukaa kwa cell.
Mm. Kwa seli.
Tena hiyo kitu imenitoa ile huzuni ama nini ama nini, na nimerelax tena. Nimepelekwa kwa kambi. Kupelekwa kwa kambi, nimechagua rafiki yangu mwenye tulikuwa tunasoma na yeye course. Nilimwacha hapo. Mi siendi coverage, siendi escort, siendi timamu.
Huko tu.
Mi niko tu uko na remote ya huo jamaa, yani tena nimerudi kwa nyumba, yani hivyo sistuki. Eh?
Mhm.
Ai. Siku ya kufika sasa, ile siku ile hii bond and bail nimepewa dates zenye nitarudi hapo ndio nipelekwe kotini.
Mm.
Ilikuwa on 13th. Na si unasikia hii kitu ilifanyika fast.
So hiyo nini aliniandikia on second, sababu tulikutana naye the next morning.
Mhm.
From second mpaka 13, those 11 days ndizo sasa nilikaa either kwa cell na kwa kambi, na nikajirudisha mpaka kwa CID, sababu hiyo ofisi naijua iko hapo tu kwa Kenya Police.
Mhm.
Kurudi yule askari bado nikamkuta, na ninamkuta anipeleke kotini.
Mhm. Mhm.
Hakunipeleka kotini. Kwa hiyo bodi yangu ali extend date.
Mhm. Mhm.
Akaniambia sitakupeleka kotini leo, nitakupeleka hii siku. Akani extendia date moja.
Mhm.
Tena nikarudi kwa kambi. Hiyo siku ikafika, nikarudi kwa Kenya Police, ule CID. Sitakupeleka leo, akani extendia tena date mara ya tatu. To make the hizo short list short, alini extendia hizo date from hiyo ya first mpaka almost December 21st.
Mhm.
Ili extendiwa like 5 or 6 times bila kupelekwa kotini.
Mhm. Kotini.
But in the process ya hii mimi kugoja nipelekwe kotini, kwa ofisi yetu wameshanipea dismissal letter. So kwa ofisi yetu wamenifuta. Na kwa CID hawana habari. Kwetu bado nimefutwa kabla sijapelekwa kotini ya kwetu.
Mm. Mhm.
Kwetu bado kuna koti, ndio nikistakiwa hapo, nitolewe hapo, nipelekwe koti ya raia. Kama ile koti inaitwa kwa jeshi, koti martial. Kwa AP inaitangwa an orderly room proceeding. Hiyo ninafaa nipelekwe hapo, an orderly room proceedings. Hiyo an orderly room proceeding iko na procedures ndio za kuonyeshana tulikupeleka kotini. Inafaa kuwa na proceeding officer, ikuwe na two witnesses which are my classmates, na ikuwe na the accused which was me.
Mhm.
Tukifika hapo, proceeding officer apee hao witnesses chance ya kunitetea na mimi nipewe chance ya kujitetea, and the findings to sign tukiwa wote wanne.
Mhm. Mhm.
So hizo proceedings zinafaa kuwa na four signatures.
Kweli.
Na dismissal letter wanasemanga walinipeleka proceedings. We took you to an orderly room of proceeding on 3rd November 2007. Nikirudi hata kwa calendar, on 3rd November ilikuwa Saturday. So mi sijui kwa nini nilipelekangwa kotini Saturday.
Mhm. Na ni koti gani inafanya Saturday?
Hiyo sasa wao bado mpaka date yao waliandika mambo, sababu mimi sikupelekwa. Na kama nilipelekwa, they should produce a document with those four signatures.
Mhm.
Na hiyo document proceeding officer sidhani anaweza danganya aseme mimi nilifanya huyu kijana proceedings. Sidhani kuna askari watatoka na huko aseme I was there to witness and to testify against this officer. So hiyo bado hakuna. Kotini sikupelekwa na hii stealing wameniandikia kwa dismissal letter, you stole money from a locked aircraft.
Which means
You stole money from a locked aircraft. Hiyo ni offense yenye inafaa upelekwe court of law.
Mhm.
Stealing is an offense yenye unafaa upelekwe court of law. Si kupelekwa kotini sababu I can prove that. Kutoka hiyo siku yenye walinifuta nimekuwa nikichukua good conduct. Good conduct huwezi pata kama umewahi kuwa criminal.
Mm.
Kama umewahi fanya, kama umewahi pelekwa kotini na ukastakiwa,
By the way, kama fingerprint yako iko kwa nini?
huwezi pata good conduct. I have like 7 of them with me. So kotini bado sikupelekangwa. Hapa bado kwa proceeding officer walinifuta mbele
Mhm.
kabla investigation haijafanyika. Hiyo ni kitu yenye nasikiaga hapo mlinifanyia makosa. Kwa Kenya Police bado CID hakunipeleka kotini na bado nimefutwa kazi. Na kenye mumefanya munifute kazi, mumenifuta kazi na accusation za stealing, na hata hakuna co-accused na hakuna evidence na hakuna kitu yoyote. Hivyo ndivyo mimi nilifutwa kazi. Kuanzia hapo kufutwa kazi nikakaa like 2 years. Hapo sasa ndio imerik.
Ile umeniuliza kama sikuwa nastuka, kama siku niliamka after like 2 years baada ya kufutwa kazi.
Na hii time yote mshahara wako ilikuwa inaingia?
Hapana, mshahara nilikula tu mwezi moja ya December. Venye nilimfutwa mwezi wa 11, December peke yake ndio nilikula mshahara. Kuanzia January ikakuwa sababu hiyo hata barua imeandikwa "Delete him from the payroll." So sasa whoever was told to delete me alichelewa tu mwezi moja tu, ama sijui hiyo kwa nini, labda alinisamehea.
Ulikuwa na kabahati.
Alinisamehea. After those 2 years ndio nikafanya akili yangu ikarudi. Ile kitu ilifanyika haikuwa ifanyike hivyo. Kuna vitu mingi sana mlinifanyia zenye hazifai kukuwa zilifanyika. Nikianzia na hiyo ya kwetu ya proceeding, hiyo kwanza ndio ilinifanya ni kama nichangamuke ama niamuke. Kwetu nilifaa nistakiwe kwanza nikiwa na uniform, ndio nisurrender government property na everything. Mulifaa kwanza mimi munistaki kwetu nikiwa na uniform, hamukunistaki, ni lazima hiyo mtanistaki. So nilianza kuwakuta, nikarudi mpaka hapo hiyo Isiolo, mulinifuta na mkanipea hii barua, mkaniambia mumenipeleka mpaka orderly room. Who was that officer who did that proceedings? Hakuna. Hizo barua nilikuwa natuma na G4S, so hawareply, hawaniiti. Nimeng'ang'ana mpaka 2018 nikapata rafiki hapo Isiolo, nikaona labda sasa natuma na G4S, labda zinafika registry, huyu mtu anachukua anakatakata anaweka kwa dustbin. Wacha sasa nianze kutumia marafiki. Nikapata rafiki hapo Isiolo, askari. Nikamwambia mimi nimekuwa nikituma barua zangu hapo na sijaipata reply. Nataka sasa wewe nikutumie barua, wewe unipelekee hiyo barua kwa registry. Sasa isiletwe na mtu ya G4S, we unipelekee. Na alifanya hivyo. Venye walipelekewa na huo officer, waliniita na wakanifanyishia hiyo proceeding. Hizo proceeding mnanifanyia nikiwa raia kwa nini? Mlifaa munifanyie nikiwa askari, si nikiwa raia.
Mbona
Baada ya hizo proceedings ndizo zilifaa zinipeleke kotini ya raia sasa. Hizo proceeding wenye tulifanya, sasa hapo ndio tumekutana na mpaka na huyo corporal after 10 years kutoka ile siku. Hajainipigia simu,
alikuwa kazi?
bado wako kazi mpaka saa hii. Hata madaraka zake zimepanda. Nilimkuta hiyo siku yeye ni senior sergeant.
We?
Tumekalishana na yeye hapa na hao ma proceeding officer wote wako hapa, HR na kila mtu. Tumefanya hiyo kitu sasa, na nikasikia vizuri sana ati it has started now. Mwisho mwisho wataniambia, we enda tutafute wale askari walikuwa kwa ndege waandike statement zao, tuunganishe na hii ndio hizo proceeding tupe. Kitu ingine nilikuwa nimesahau nikurudisha nyuma kidogo. Kwa hii dismissal letter yangu wameniandikia "You broke a locked aircraft." Hiyo breaking a locked aircraft ingekuwa na alarm. Alarm namaanisha askari wawili wenye walikuwa wanachunga ndege hawaku raise alarm wakati nilivuja ndege na nikatoa pesa, sababu hiyo pesa hairipotiwi nilishikwa nikivuja ndege, inaripotiwa hiyo pesa ilitolewa kwa nyumba yangu kama nimeficha chini ya mattress. So hii distance na time tells a lot. Mahali ndege ilikuwa na mahali nyumba yangu iko, hawa askari walifaa wa raise alarm. Huyu askari amevuja ndege na kuna kitu amechukua, hata hasikuwa nitoke hapo. Walikuwa na mandate ya kuniarrest ama kuniweka custody
Umepatikana nayo.
hapo kwa ndege. Hii ndege venye imevujwa, hakuna mtu aliraise alarm ati ndege nimevuja, na bado kwa nyumba yangu wanasemanga tayari nimeshaficha mpaka hiyo pesa. Ile access yenye nilipata kwa hii time na place hiyo, bado askari wenye walikuwa wanafanya kwa ndege walifaa waandike nilikujaje kwa ndege, nikavuja ndege. Mkiwa hapo mnachunga hiyo ndege, hamuku raise alarm na hamukuniitania, sababu kama mungeniitania ama mungenishika, Hii story kwa dismissal letter hamungekuwa mumeandika pesa ilipatikana kwa nyumba yangu under a mattress. Ingekuwa nilishikwa kwa ndege na hiyo pesa nikivuja ndege. So sasa hapo bado hawa askari walifanya hiyo mistake. Hiyo ndio sasa nimekurudisha nyuma hapo. Hiyo 2018 sasa tumekutana na corporal na hao maaskari, mimi nimewapa hiyo story yote, wakaniambia wacha tutafute hawa askari wenye walikuwa kwa ndege waandike statement, tuunganishe na hii kitu yenye tumefanya leo, ndio
At least wa finalize.
tupate findings. Sasa hii tuko 2025 kutoka 2018, hiyo like another 7 years. Hakuna siku yenye nimepata report ati kujia hizi vitu. Mimi nikakaa nikaona hii miaka bado inasonga. Nikatafuta rafiki yangu akaniambia ako na best yake wakili. Huyo wakili venye nilimkuta, zile terms alinipea pea nikasikia ni kama nawezana nazo. Tule tung'ombe kidogo niko naye nyumbani nikiuza, huyu anaweza nisaidia. Sababu ile kitu ameniambia wewe enda tu niletee tu hizo findings za hiyo siku ya 2018, sababu hii kesi tunaanzia 2018. Hatuanzii na huko. Hii siku yenye walikufanyia tunaanzia hapo. Tena ni mimi huyo nimegurumisha gari mpaka Isiolo. Kufika Isiolo, ule mtu nilikuta kwa registry aliniambia wewe sio custodian. Siwezi kukupea hizo vitu. Ukizihitaji huyo wakili mwenye amekutuma enda mwambie akujie.
Mm?
Ule wakili sasa kutoa wakili Nairobi nipeleke Isiolo ni mimi, na bado ile kitu alikuwa ameniambia, na sasa wakili ananiambia mimi kama ni hiyo ningeanzia.
Hiyo pia ni pesa.
Hangeenda hiyo Isiolo na singemuaccommodate aende hiyo Isiolo sababu sasa singewezana naye, lakini kama ningezipata zile findings kuna mahali tukianzia na huo wakili. So story ya wakili bado nikamalizia hapo.
Ikaisha.
Mimi sasa kwa receipt za G4S sidhani kuna ofisi yenye najua sijatuma, sababu niko na hizo receipt. Nimejaribu kutuma kwa IPOA, kwa AP wetu, kwa commandant huko hiyo Isiolo. Nimejaribu kila kona yenye naweza tuma hizi barua at least nisaidike. Kusaidika yangu mimi hata sitakai nisaidike ati nilipwe hiyo muda wenye wamenipotezea. Mimi nataka wanirudishie kazi yangu, sababu ni kazi yenye nilikuwa napenda, yenye nasikianga hata saa hii iko ndani yangu na sijui kitu ingine mimi. Si ati najua kazi ya askari. Yani kwa akili yangu nasikia ile kitu naweza fanya ikuwe perfect ni kazi najibeba kama askari, navaa kama askari, nakaa kama askari, na behave kama askari. Ndani yangu mimi mwenyewe ni askari.
Na saizi tuseme for example maybe urudishiwe kazi, utakuwa na miaka ngapi ya kuserve before retire?
Like 25 years to come I will retire. Sahii niko 40.
Saizi uko bado you still have.
I'm still young.
Wewe bado ni mdogo.
Life start at 40.
Ndio hiyo sasa.
Hata wakanirudisha kwa kambi kama kurutu. Sidhani kuna kurutu ataniacha. Mi nafanya exercise mpaka saa hii. Venye nilikuwa nakwambia uamkane morning run. Mi naamka 5 kufanya exercise. Ndio niende nikakamue 6. For a whole hour. Tafanya press up, sit ups, squats hivyo, yani hivyo.
So labda kuna ule mwenye maybe anaweza taka kukureach directly, so maybe unaweza peana namba uongeleshe wa Kenya.
So Wakenya mwenye anaweza taka kunisaidia hata na encouragement pia, hata simu tuongeleshane, at least tusukume maisha kidogo na maongeo, nitashukuru sana. Namba yangu ni 0794 674 996.